Sinawahi kazini.
Unaye kazini wakati hela ya chakula hujaniachia na mchana mimi nakula nini sasa?
Kile kiasi nilichokupa jana ukaenda kununulia chakula, ndio hicho hicho nilichokipata jana.
Shilingi 1000.
Mke wangu, maisha magumu.
Jibu la maombi yangu, furaha ya moyo wangu.
Wewe mwenyewe unaelewa. Kila siku nikipata pesa, kwa kuna matatizo yanayotokea humu ndani.
Hii changamoto. Basi kama vipi tuende kwa mtaalamu?
Kwa mtaalamu tena?
Ndio.
Kwani wewe unaona tatizo linalotokea humu ndani? Tukienda kwa mtaalamu ndio litaisha?
Maana kila siku ndani njaa haishi. Kila siku oh, sina hela, sina hela, sina hela. Yaani imekuwa kama wimbo. Mimi maisha ya bwana mimi nishachoka bwana.
Ila katika siku zote huwa unaongea, kuna mambo mengine unayoongea. Ila leo umeongea na point. Ngoja niende kwenye harakati zangu nipate tu ya kula mchana. Alafu nikitoka huko nikifika hapa nyumbani tuende kwa hiyo mtaalamu.
Hilo nalo neno.
Hivi zile tabi za jana hazikubaki?
Hivi mimi ningekuwa nalalamika njaa hapa nyumbani.
Ah, basi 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 basi. Nakuja sasa hivi.
Shoga yangu, mwenzio muda sio mrefu naenda kuwa tajiri. Maana kuna huyo bosi kanipa kazi.
Kazi gani shoga yangu?
Shoga yangu ameniambia nikifanikiwa kuifilisi ile kampuni ya Big Father, kuna hela, kuna gari, kuna nyumba. Shoga yangu, yaani naondoka kabisa hii Tanzania nakwambia.
Usiniambie shoga yangu.
Hey. Ukweli ndio nisikwambia wakati nishakwambia.
Shoga yangu, unaingia kwa gia gani pale kwenye kampuni ndugu yangu?
Shoga yangu hata sielewi. Maana kama unavyojua kuingia kwenye makampuni sio kitu rahisi. Udugu wangu, nilikuwa nina wazo.
Niambie shoga.
Yaani yule mzee nahisi ana watoto. Kwani singekuwa na mtoto wake mmoja tu kwenye mahusiano? Yaani niache hicho kitita kweli ndugu wangu?
Hapana shoga yangu, hilo nalo neno. Mimi nakujua. Sana nakujua vizuri.
Sasa huyo mtoto nampataje pataje?
Sasa nilikuwa na wazo shoga yangu.
Wazo gani kipenzi?
Yaani ni wewe tu. Ukitaka saizi, ukitaka kesho ni wewe.
We?
Ila yaani ni mawazo yangu tu, kama utapokea, kama utakubali basi.
We ni udugu wangu, kwa nini sipokee? Hebu nipe huo ubuyu kwanza niumung'unye kabla mate hajakauka.
Kuna mtaalamu shoga yangu.
We,
Yaani yule mtaalamu ukifika tu kwa sasa hivi, hata kesho, ukijieleza yaani ukijieleza tu kidogo tu, sio kwa sana. Yeye anakuelewa, yaani yeye atakusaidia. Utajikuta tu pa uko kwenye kampuni.
Udugu, hamna haja ya kesho. Yaani sasa hivi tukitoka hapa twende, hamna kupita hata nyumbani.
Unataka saizi?
Yaani saa hizi naona hadi tunachelewa tulivyosimama hapa.
Basi sawa, tunaweza tukaenda. Anakaa hapo chini.
Haya. Ni huku chini eh?
Eh.
Sawa. Basi twende, wewe ndio kujua udugu wangu, tangulia.
Basi sawa. Hamna shida.
Jana lioli. Karibuni sana vitoto vya 2000, mmenawili kweli kweli. Karibuni sana, eleza shida yenu.
Mtaalamu, nimemleta rafiki yangu huyo hapo. Kwa hiyo tunaomba tusaidie. Shida yake kubwa, anahitaji dawa, msaidie.
Anahitaji kuingia kwenye kampuni ya Big Father. Kwa hiyo tumeona kwamba hawezi akaingia hivi hivi, kwa hiyo tumeomba mtaalamu tusaidie.
Hapa mmefika, ni kikomo cha matatizo. Nimekusikia. Ni kweli hiyo binti?
Ndiyo, ni kweli, naomba unisaidie. Nahitaji kuwa na mahusiano na meneja wa pale. Alafu isitoshe nikifanikiwa nitakulipa kiasi kikubwa sana cha pesa.
Ngoja niongee na jini mteka ume za watu. Naomba ninong'oneze, naomba ninong'oneze ya ukweli, usinidanganye na ukuamini sana. Hani? Umeshafanikiwa. Mpaka saa hizi meneja ni mali yako. Hapa hutaki, najua hapa hutaki. Kaa kwa mrembo huku. Kakiomba mshenyeto kape tu, wala hakana mambo mengi. Ngoja niwapatie dawa. Kwa vile mmetaja maokoto. Chezea chezea mambo yako, chezea chezea mambo yako, chezea chezea mambo yako, chezea chezea mambo yako. Chezea chezea mambo yako, chezea chezea mambo yako. Imeisha hii. Sasa hii dawa, sharti la kwanza kabisa, haitakiwi uweke kwenye kikaratasi chochote au kwenye kikopo chochote. Utashika mkononi mpaka nyumbani. Alafu sharti la pili, zingatieni masharti. Utawahi ofisini, utakuwa wa kwanza. Zingatia, uwe wa kwanza ofisini. Ukishafika pale, akishafika tu utajipaka dawa kwenye uso, nyingine utapaka mikononi. Ukishasalimiana naye kwisha habari yake. Mnaweza mkaniacha, ila msikosee masharti ya kuwakuta yatawakuta. Fanya fanya mambo yako, fanya fanya mambo yako. Fanya fanya mambo yako, fanya fanya mambo yako. Najua mizimu mmechoka.
Unajua baby, kiukweli na enjoy sana. Na leo nimeenjoy sana tena sana. Zaidi ya sana. Umekuwa mwanamke fulani hivi ambaye unanienjoyisha sana. Na kiufupi wewe ni fundi, sijui chuo cha VETA hicho umejifunzia wapi.
Yaani umenifurahisha.
Kiukweli hata mimi mwenyewe na enjoy kwa sababu wewe ni umekuwa ni mtu ambaye unanisaidia vitu vingi sana. Yaani kwa mfano nikikuomba pesa, unanipa zaidi ya nilichoomba kiasi.
Ni kwa sababu nakupenda sana na upo moyoni mwangu sana. Nahisi hii dunia hakuna mwanamke mwingine ambaye nitampenda zaidi yako. Kwako nimefika
Yaani hata mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda sana.
kweli. Alafu na aibu sana wewe.
Hamna kawaida.
Niangalie usoni, nitazame.
Kukuumba mwana mwaliwe, nitamaliza zaburi na wimbo ulobora. Kama ufundi Mungu bingwa, kakuchonga umechongwa umechongeka.
Da, sitamani kuondoka lakini ndio hivyo. Mambo yanakuwa mengi sana.
Sawa. Mwenyewe sitamani hata uondoke, lakini ndio hivyo, natakiwa uende kazini.
Unajua baby, leo nikitoka tu huko, kituo changu cha kwanza ni hapa jioni.
Oh, jamani.
Yeah.
Kweli Max wangu?
Hiyo imeisha.
Kama ndo hivyo, takupikia chakula kitamu na juisi ile nzito unayoipendaga. Takupashia na maji ya vuguvugu. Tukaoge wote. Afu hiyo juisi nataka ikuongezee nini unajua?
Hiyo ndo inaitwa Kasongo yeye mongali nangayo.
We.
Kasongo mbona wewe Kasongo yeye. Hiyo si inaongeza nguvu.
Umejuaje?
Shajua.
Haya bwana.
Jamani, kwa unaondoka tu hivi. Nipatie kitu moja yenye mnato, mvuto, mpaka nikiwa natembea huko sasa.
Naniwaza mimi tu.
Chioma, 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 Chioma.
Chioma, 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 Chioma,
Hivi ni kweli au ninaota kwenye ndoto kuja na kwaheri? Mama mwenye nyumba amefika. Nikuandikia kwa kalamu au lidondoke chozi kwa pepa, wala niposti
Oh baby.
Yes. Mambo mpenzi.
Safi, ni surprise asubuhi.
Asubuhi asubuhi nawahi kazini kama unavyoelewa tena.
Habari yako lakini?
Salama, uko poa?
Niko safi tu.
Naona uko busy mwenyewe.
Nimeshangaa asubuhi.
Sawa, baby. Nilikuwa naomba leo nikutoe lunch kama una muda.
Hapana, mchana sina muda.
Kwa nini?
Nafikiria kurudi nyumbani, kakaangu hajisikii sawa.
Oh, pole.
Asante baby.
Basi naomba ukiwa unaenda huko utakupitia hapa twende wote.
Okay.
Ulimwengu kote waone. Kama riziki ni mafungu saba, fungu langu mimi ni wewe. Jibu la maombi yangu, furaha ya moyo wangu. Haleluya, haleluya. Nakupenda, nakupenda.
Za
Karibu.
Asante. Naitwa Viola.
Oh, Viola Joseph.
Yes, boss.
Okay. Nimetoka kuipitia CV yako muda si mrefu hapa. Na inaonekana una vigezo vyote vya kufanya kazi. Lakini ofisini muda wa kufika ni saa 1 na saa hizi saa 3.
Jamani ya Viola, jamani ya Viola, amependwa na mama, amependwa na mama. Jamani ya Viola.